Mie napenda mademu bwana, lazima njiweke wazi. Wasia wanaume kwa kinakuwaga ni kipengele kigumu kujikubalisha kwa wewe ni mtu wa aina gani. Na nichukue nafasi hii nilivyopewa taarifa kwamba natakiwa nije kusalimia Malkia wa Nguvu kwa sababu nawapenda, ndio maana nimekuja. Makofi kwenu. Lakini pia jana, kusema ukweli, bila mke wangu kuwa Malkia wa Nguvu, saa hizi ningekuwa naongea habari zingine, huenda ningekuwa jela. Nimetoka zangu kazini, nimefunga, sijisikii vizuri, usiku nilipitiwa na usingizi, sikula daku. Nafika nyumbani sebleni, namkuta mwanangu yuko bize na mitihani, anapekua pekua. Nikamwambia leti mitihani hiyo. Kuangalia mtihani wa kwanza una 0, mtihani wa pili una 5 chini ya 100, mtihani wa tatu tena una 0. Sikuuliza, nikamvuta kifuti kofi, nikamning'iniza kwenye ukuta, nimemshika hivi. Mke wangu akaniambia unampigia nini mtoto? Nikamwambia inawezekana nalipa ada pesa nyingi, mwanangu anapata 0 0. Akanambia angalia jina, hiyo ni mitihani yako, namuonyesha ulivyokuwa zuzu. Asante sana.